Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo ametishia kuwanyang'anya na kuwapatia wachimbaji wadogo maeneo yanayomilikiwa na wachimbaji wakubwa bila kuiendeleza. Muhongo ambaye amesema hayo mjini Mwanza wakati wa mkutano wake na wadau wa madini, ambapo pamoja na mambo mengine amesema taifa linaingia hasara kukosa pesa zinazotokana na kodi za wachimbaji wadogo wanaokosa mahala pa kuchimba, huku maeneo mengi yakimilikiwa bila kuendelezwa. Innocent Alois ana taarifa zaidi.
Siku chache zilizopita, wachimbaji wadogo wa dhahabu katika mgodi wa Ishokelahela wilayani Misungwi mkoani hapa walivamia eneo linalomilikiwa na mwekezaji kampuni ya Kitongo Mines kushinikiza serikali kuligawa eneo hilo kwa wachimbaji hao.
Haiwezekani mkasema kuna mwekezaji ambaye tayari ni mzungu. Kwa hiyo hiki kipande kilichobaki hapa katikati inashindikana nini sisi wachimbaji wadogo wadogo kutupa tukajipatia riziki?
Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo ni kama amesikia sauti zao kwa kukutana na wadau wa madini kwenye mkutano unaofanyika jijini hapa, ambapo anaanza kwa kusikiliza malalamiko ya wawakilishi wa wachimbaji hao.
Mtuletee vifaa vya kujua dhahabu iko wapi na kiasi gani, hata kwa kuchangia tutachangia. Hivyo vikao vya STAMICO muendelee kukaa miaka yote, ila hata kwa gharama sisi tutatoa, tupate tu kujua dhahabu iko wapi. Hizi zingine zote ni mbwembwe, hata pesa tutakula.
Ruzuku ipo kwa inagawiwa, hatukushirikishwa sisi ambao tunawafahamu wachimbaji. Matokeo yake ruzuku Geita wachimbaji wanawake hakuna aliyepata, wameenda kupewa wapishi wa kwenye kampuni kubwa.
Hata hivyo, rais wa chama cha wachimbaji na watafiti wa madini nchini FEMATA John Bina katika mkutano huo anaomba kuundwa kwa bodi itakayoshughulika na migogoro ya wachimbaji.
Kulingana na migogoro iliyojitokeza, Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba iundwe bodi ya utatuzi wa migogoro ya kikanda, kwamba kila kanda basi iwepo na bodi ambayo inahusisha labda mkuu wa mkoa na watu wengine kwa ajili ya kutatua matatizo ya wachimbaji kabla ya kufika wizarani.
Mwishoni mwa mkutano huo, Profesa Muhongo anaagiza shirika la STAMICO kufanya marekebisho ya kiutendaji kwa kufanya kazi kwa ukaribu na wachimbaji wadogo ambao ni muhimu kwa ustawi wa uchumi wa taifa.
Kwa hiyo wachimbaji wadogo mfahamu kwamba na nyie mna jukumu la kuhakikisha uchumi wa Tanzania unakuwa kutokana na rasilimali za madini tuliyonayo. Na tunataka kufanya kazi kwa karibu sana na wachimbaji wadogo na kuwaelimisha na kuwawezesha, kuwapatia ruzuku, kuwapatia vifaa bora vya kuchimbia.
Waziri Muhongo anaagiza watendaji wa serikali kushughulikia migogoro iliyopo sanjari na kuyabaini na kuyagawa kwa wachimbaji wadogo maeneo yanayomilikiwa na wawekezaji bila kuendelezwa.
Na wizara inataka kuhakikishia kwamba daima tutaendelea kuwatafutia maeneo ya uchimbaji. Wataalamu wetu waende waangalie watu walioshika maeneo makubwa hawafanyi chochote, tuwanyang'anye, tuwapatie wachimbaji wadogo.
Innocent Alois, Azam News.